Si radi na umeme bila shaka huashiria mvua kubwa, lakini kwa jamii hii ya Kapchebugus katika kaunti ya Elgeyo Marakwet, radi ina historia kubwa mno miongoni mwa wenyeji. Agnes Penda na taarifa hiyo.
Ni tambiko la wazee wa mbari ya Kapchebugus, kaunti ya Elgeyo Marakwet, tambiko la kutukaribisha kama wageni wao. Ni hapa ambapo walikuwa wamekutana kutatua mzozo wa kijamii na pengine kutafuta njia mbadala za kuombea mvua eneo hilo. Wanadai kuwa radi imewanyima mvua. Kulingana na wazee hawa, radi sio tu kitambulisho cha mvua. Wanaamini radi anaishi kwenye mto huu. Ni shemeji yao aliyemuoa binti yao moja, kulingana na ngano za kale zinazoaminika hadi leo.
Akaleta ukali chenye hata ukikula ishi. Hata nyama ililetwa chenye hata ukikula haiwezi kuisha.
Na wanasema hiyo radi inafanana aje?
Na kama wewe tu, sio ile mnasema kwa historia ati waya imekutana na waya. No, ni mtu.
Kuna wanaoamini kuwa ndoa kati ya Radi na binti wa eneo hili ilipata matunda mtoto alipozaliwa, ambaye kwa wakati mmoja aliokoa familia hapa dhidi ya makali ya kiangazi.
Are. Nyergil. Are.
Lakini kwa kuwa hakuna masika yanayokosa mbu, uhasama ulizuka baina yao na Radi, mzozo uliowakosesha mvua kwa muda, na ni kutokana na hali hii ambapo wameamua kutumia maombi mbadala kumfurahisha Radi ili awape mvua.
Sasa kama jua inakuwa kali pande hii, tunaita wasichana ile watu kidogo kidogo kama ya glasi ya nne, wanaenda na kondoo, na hiyo kondoo hawezi kuchinjwa, inabidi mtuni tu wanaimba.
Wanajaribu kila mbinu pia kuboresha uhusiano baina yao na Radi, kwani mvutano baina yao umemfanya binti Radi kukosa mume baada ya wanaume wote wa mbari hii kukataa kufunga pingu naye. Ngano hiyo imeelezwa na wazee hawa wanaodai kushuhudia baadhi ya matukio katika familia zao kuhusu huyo Radi aliye na hisia kama za binadamu, kukasirika na kuwa na furaha.
Ukienda hapa usiku unakuta yeye anabaki analisha ng'ombe yake hapa.
Saa ile nilipozaliwa niliambiwa hii shangazi yangu ungepata pande hii, ilikuwa ameenda kwa radi. Mimi naambia kukaa namna gani? Mlikaa namna gani mpaka napeana shangazi yangu mrembo kama hii kwa radi? Ati alipotea tu.
Lakini je, ni mwanamume yupi atajitokeza kumuoa binti ya Radi? Agnes Penda, KTN Leo Weekend.